La kufunga kutoka kwa makamu wa rais wa TLS. Baada ya hapo tutaenda kwenye meza ya chakula. Basi kwa heshima kubwa, najua tumechoka, lakini kwa heshima kuu, wakati Mheshimiwa Rais anakuja hapa, basi wote kwa pamoja tusimame kama ishara ya heshima kwake. Asante sana, makofi mengi sana kwake tafadhali. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Ndugu wajumbe, viongozi wangu wa dini, wasomi wenzangu, wakati tukizungumza tulikuwa tunajaribu kutake note mbalimbali. Ujumla wa maoni yetu, kuna maoni yanayoonekana ni ya muda, yanahitaji muda, kwa mfano ratification process, na kuna mengine yanahitaji marekebisho ya sheria. Sisi TLS kushirikiana na wadau wenzetu tutazidi kukaa pamoja kwa haraka sana, tuandae draft amendment ili tukienda kuona wenzetu kushare nayo haya yaliyojiri hapa, tuwe na kitu mkononi cha kuwaonyesha. Tunafikiri tuwe hivi, nchi itakuwa salama. Hebu nilikuwa naomba, kwa hiyo nitaenda kwa haraka, nilikuwa naomba muangalie na unaweza ukaturekebisha na kusema tuongeze au tupunguze jambo. La kwanza ni hilo la kuridhiwa kwa hizi nyaraka za kimataifa au mikataba ya kimataifa zinazohusiana na masuala ya upotezwaji wa watu. Limezungumzika likawa linaibuka kwa watoa mada. Ni sahihi jamani? Codification of autonomous offense, yani ili kosa hili la enforced disappearance, hata kama hatuna sheria mahususi, basi liandikiwe kwenye sheria tulizonazo, zifanyike marekebisho ili liwepo. Tuendelee na hilo. Hilo la tatu linaendana na lile la pili. La nne linaendana, la tano linaendana, la sita ni kuanzishwa kwa mfumo wa uwajibikaji kuhusiana na masuala ya upotezwaji na ikiwemo uwajibikaji kwa nafasi. Siku hizi tunasema maelekezo kutoka juu. Twende kidogo, tuendelee. Providing appropriate mitigation or aggravation circumstances as well as appropriate accessory sanctions. Na sijui kama mlikuwa mnatupata vizuri, maana naona vitu vingine. Hebu rudi kidogo, sielewi mlikuwa mkiandika kitu gani, but I don't get you. Namba 7, kuwepo kwa adhabu linaendana na lile namba 3, 4, 5. Kuwepo kwa adhabu, na hiyo ni moja ya makosa makubwa au makosa dhidi ya ubinadamu. Na kosa hili linalohusiana na watu kupotezwa au wale wanaopatikana na makosa ya namna hii, basi kwa vyovyote vile wasiwe wanafaidi ile fursa ya msamaha ambayo imekuwa ikitolewa kupitia nafasi alionayo rais. Tuendelee. Hii ya 10 sidhani kama ni recommendation. Unajua kuna vingine sio recommendation. Twende jamani, ya 11 tunaionaje? Bado naona sio recommendation, ni kama action fulani tu, activities zinaelezea vitu vinavyoelekea kule juu.
Yote ya 13 ni recommendation, si ndivyo jamani? Ya 13 recommendation, yani kufanyiwa marekebisho ya jeshi la polisi kwa kuzingatia mapendekezo ya Tume ya Haki ya Mfumo Jinai. La 14 ni utekelezwaji wa haraka wa maelekezo ya mahakama kuhusiana na swala la Deusdedith Soka. Nadhani kamanda yupo hapa. Ili swala la kina Soka, kamanda, kwa sababu limeshatolewa kauli mahakamani, hamu ya wananchi, twende kasi kidogo. Tunajua kwamba tunahitaji kuwa profession, lakini vile vile hili ni jambo ambalo linaumiza sana hisia kwa kuzingatia umri wa wale vijana na mazingira yao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba polisi waliangalie. Tutayanyambulisha na kuyaleta kwa maandishi yale tunaofikiri ni ya polisi, yanaofikiri ya kwenda kwenye utekelezaji. Hii ya 16 imejirudia kule. 17 ni swala la ulinzi shirikishi. Hii ni component muhimu sana kule mitaani. Kwa sasa ni vizuri sana, yani tungeuisha na kushirikiana wale askari kata na wapi kule chini, hata katika ulinzi shirikishi tuwe na namba kule kule mtaani. Imekuja mtu anasema sisi ni askari tumetokea sehemu fulani, basi pigia hata wale wakata, watamwambia mwenyekiti wa mtaa, watafika pale. Ulinzi shirikishi ni jambo la muhimu sana katika kuhakikisha usalama na litawasaidia polisi mahali pa kuanzia, kwa sababu kama ni polisi wa kweli hataogopa wakimwambia ngoja tusubiri aje mkuu wa kituo cha hapa kwetu ili ndio uondoke na huyu mtu, hataogopa. Kwa hiyo ulinzi shirikishi ni jambo jema. Kuona namna hii sasa ni vitu ambavyo vinaendana na ratification, lakini na kutunga sheria, domestication, kwa sababu sisi ni dualist. Sisi hata ukiratify bado haifanyi kazi, lazima udomesticate, yani utunge sheria ndani ya nchi ya kuipa nguvu ile sheria ya kimataifa, kuhakikisha hawa wahusika wa matendo hayo wanafikishwa na wanashtakiwa mbele ya mahakama kwa mujibu wa utaratibu. Nadhani ni maelekezo ya kawaida, it's not very special for recommendation. Tuende pandisha juu, namba 20. Form of Judicial Commission of Inquiry to conduct through investigation. Yeah, hii inaweza ikawa recommendation ya kuona namna ya kushughulikia. Nilimuelewa commission hapa alizungumza kwa namna fulani kuhusu changamoto ya kuunda hizi tume, kwamba wakati fulani hizi tume na ninakumbuka ni 2010 kuja 2015, ulikuwa ni mwaka ambao kijiko kikianguka tume, kombe tume, mboga imeungua tume. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto, lakini kwa mazingira special kama haya ya kwetu, commission kama hii inasaidia kulisafisha jeshi na kuisafisha serikali na kurejesha imani ya wananchi na watu kujisikia ngoja nipeleke haya maelezo niliona, ambayo baadaye yatafika kwenu kushughulikiwa kitaalamu au kuchakatwa kitaalamu. Nadhani on that scenario kunaweza kukawa na ka special case kakufanya, lakini kwa lengo kusaidia, kwa sababu hata ukiwa kiongozi watu wanalia kila siku, you don't feel it. Mimi naongoza kataasisi kadogo sana TLS. Nikiona lalamiko la mwanachama dakika 2 tu, I'm becoming so uncomfortable na naanza kupiga mpaka naambiwa hiyo sio itifaki. Wakati fulani napiga simu moja kwa moja mpaka kwa mtu yuko chini kabisa, naambia hapo umekosea itifaki, ulitakiwa ufuate kule, kwa sababu I feel like I'm late. Si, ile comfortability inapotea. Kwa hiyo tunafikiri moja ya recommendation ambayo twende kwa wenzetu wenye mamlaka ni hili swala la kuwa na commission yenye nia ya kutafuta ukweli, not to vindicate a person, kutafuta ukweli ili kusaidia mfumo wa upatikanaji wa sintofahamu hii, nchi itulie, Turudi kwenye uzalishaji, asiwepo mtu wa kugeuka nyuma unapoenda nyumbani. Siku hizi ukifuatwa na gari kilomita 2 lazima nipaki, siendelei, lazima nijue kwa nini wewe unanifuata, nikapunguza na wewe ukapunguza, lazima nikuulize what do you want. Hebu tutoke kule. La 21, twende 21, timely investigation and information to be provided in public. Labda hili tutaliandikia vizuri kwa sababu limejiri. Tunajua polisi wanafanya kazi kwa uweledi, lakini tunajua nyewe ni polisi wa kisasa, sio wale polisi wa zamani. Mtachuja, come to the public wajue. Kwa sababu nitoe mfano ile swala la kina soka, watu wanaposti, kulikuwa na mawasiliano haya na haya na haya. Ukikiacha kile kitu kina reiterate, kina reiterate, kina corrupt mind za watu, na kila mtu anaanza kila akimuona polisi amuoni rafiki. Lakini tukiwa tunakuja mbele ya public, we share information, tumefika wapi, jambo hili lisubiri, linakwenda hivi, linakwenda hivi, inaleta imani kwamba kuna kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo kwa ajili ya ule polisi wa kisasa, saizi msione ubaya kuwa angalau na siku kwa wiki au kwa mwezi, toa thorough information ya masuala yote yenye utata na nini polisi Tanzania inafanya. Itasaidia sana kuwaleta karibu na wananchi. Jamani, hizi ndio baadhi ya mambo tuliyoyafanya, wameyacapture, mengine hawajakapture sawa sawa, yanahitaji kufanyiwa kazi. Ila kwa sababu ya muda tukataka tutengeneze uelewa wa pamoja ili tusije tukatoka na vitu tofauti tofauti ambavyo, kwa sababu nia yetu ni nchi yetu iwe ya amani. Yaani tusiishi kwa hofu. Yule mama anazungumza hapa nashindwa kumuona. Mimi ofisini nakimbia hawa watu kwa sababu they come, they cry. Huwezi ukafanya chochote, you have become so confused, so occupied. Kwa hiyo tunachojitahidi ni kwamba tusipende kuona machozi ya mwananchi mwenzetu akilia mbele yetu kwenye jambo tunaloweza kutatua. Kwa hiyo naomba nisiwachoshe wakati namkaribisha mwenzangu kuja hapa, niseme ninawashukuru wote mliofika, lakini vile vile muelewe kwamba tulisema sisi TLS tutatekeleza section 4. Utupende tutakuja ofisini kwako, hautupendi tutakuja. Hatuji kugombana, tunakuja ili utuelewe, utusikilize. Kuna mambo tutazungumza kule, tutaona tu kwamba kwenye hili siwezi kufanya kazi na TLS, lakini hili tutafanya kazi pamoja. Nchi yetu ni sote, Mungu alitupa, tuilinde kama zawadi ya watoto wetu wajao. Asante sana. Karibu makamu.
Asante. Asante sana, makofi mengi sana kwa Rais wa TLS Wakili Mwabukusi. Asante sana. Vice tafadhali, Mheshimiwa Makamu wa Rais tafadhali, kwanza kabla hujaja tafadhali. Tunataka kwanza tumalize swala la picha ya pamoja. Tukimaliza ndipo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa TLS Wakili Letitia Petro utapata fursa ya kuweza kutoa neno la kufunga. Na utaratibu wa kupiga picha pamoja utakuwa kama ufuatao. Tutaanza na speakers. Meza kuu tafadhali naomba mje hapa mbele.